Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna mada nzuri ambayo nataka tuizungumzie. Tunaenda kuangalia ndoto tano kwamba mipango isiyoeleweka ipo inapangwa juu yako, kwamba kuna mipango ya siri isiyoeleweka ipo inapangwa juu yako. Unachotakiwa ni kuelewa ili Mungu akuokoe. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, Mungu mwenyewe anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana Baba yetu wa mbinguni ataling'oa. Unachotakiwa ni kuamini. Pia ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 44:24 mpaka 25 anakwambia Mungu yeye ndo anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi tano usichukulie poa, chukua hatua, kwa sababu Mungu anakuwa anataka kukomboe ili usiangamie. Ndoto ya kwanza, unapoota nyoka anatambaa au yupo maeneo ya kichwani kwako, labda ulikuwa umelala kitandani, unashangaa nyoka yupo kwenye maeneo ya kichwa chako au yupo anatambaa. Nyoka ni ishara ya adui, ishara ya udanganyifu, ishara ya kutapeliwa, ishara ya kuibiwa, ishara ya kudhurika, ishara pia ya kuletewa mauaji, ishara ya kuonewa kiroho na ishara ya kupoteza nguvu na neema ya Mungu. Kwa hiyo unapoota nyoka anatambaa, ina maana ni adui yupo kwenye mpango mkakati wa kutaka kukudhuru, kukutapeli, kukuibia, kukutenga na Mungu, lakini pia kukuharibia maisha. Lakini unapoota yupo kichwani mwako, ina maana ni ishara ya uharibifu, ni adui amesogea karibu, anachohitaji ni kukutengenezea maisha yasiyofaa na kukuharibu, kukuteketeza, lakini pia kuweza kuleta mauaji, udanganyifu, lakini pia kukutenga na uwepo wa Mungu. Ndoto ya pili, ndoto unaona ngedere wa kichawi. Ushawahi kuona ngedere asiyeeleweka? Unamwona ndotoni ngedere, ni ishara ya uharibifu, ishara ya hasara, ishara ya vikwazo, ishara ya vizuizi, lakini pia ishara ya mashambulizi ya roho chafu. Ndio maana unashangaa ngedere anapokuwa karibu na shamba lako, tegemea kuvuna mabua. Kwa hiyo ndivyo unavyomuona kwenye ndoto, jua ni adui yupo kazini, anataka kuchinja, kuiba na kuharibu, kama inavyosema Yohana 10:10. Ndoto ya tatu, ndoto unashangaa unasinzia sokoni au barabarani. Kusinzia sehemu ambayo haistahili ni ishara ya kupoteza mwelekeo, ishara ya kukosa mwelekeo, kukata tamaa, lakini kukosa tumaini, kukosa baraka, kukosa amani, magonjwa, kukosa uvumilivu, lakini pia ni ishara ya kupoteza. Sokoni sehemu ambayo kuna mchanganyiko. Kwa hiyo ukiota upo sokoni tu ni ishara ya kuchanganyikiwa, kama zilinavyokuwepo kelele nyingi nyingi za watu, kila mmoja anaongea cha kwake. Sasa hiyo ni ishara pia ya kuvurugwa, kukosa mwelekeo. Lakini unapoota unalala barabarani, ina maana ni ishara ya kukosa ulinzi, ishara ya kukosa watu muhimu kwenye maisha yako, lakini pia ishara ya kuelekezwa vibaya, kwamba kuna watu wanakushauri vibaya au kuna kitu unakifanya lakini kitakupeleka pabaya na kukuletea madhara. Kwa hiyo Mungu anahitaji uchunguze mwenendo wa maisha yako ili adui asije akapata nafasi ya kuharibu maisha yako na kukuletea kifo au hasara au changamoto au magonjwa au kukata tamaa au kujitenga na baraka za Mungu. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unaona giza. Ndoto ya kuona giza, giza ni ishara ya dhambi, ishara ya kutokuwa na uwepo wa Mungu, ishara ya kukosa Roho Mtakatifu, ishara ya roho za kishetani. Ndio maana kipindi kile Mungu anaiumba dunia, alipoona giza akasema sasa na iwe nuru. Ina maana nuru ni ishara ya baraka. Kwa hiyo unapoona giza ni ishara ya kutoeleweka, ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kukosa njia, ishara ya kukosa amani, ishara ya kukosa mafanikio, lakini pia ishara ya magonjwa.
Na kukata tamaa kwenye maisha. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unaanguka kutoka kwenye kiti. Kiti huwa ni ishara ya sehemu ambapo umetulia, ishara ya amani, utulivu, utawala, uongozi. Kutoka kwenye kiti ina maana ni kupoteza nafasi yako, iwe ulikuwa ni mwanasiasa au ulikuwa ni mfanyabiashara au ulikuwa ni mtumishi, unashangaa unapoteza kile kiti. Ni kama vile rais anaposhindwa uchaguzi akapoteza kiti, au ni mtu alikuwa ni kiongozi akaondolewa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ni ishara ya kupoteza nafasi, mafanikio, hatima yako kuvurugwa, lakini pia kuharibiwa na kuja kuletea stress, magonjwa, changamoto, vikwazo, vizuizi, umaskini na kukata tamaa, lakini pia na kukataliwa. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi usichukulie poa, chukua hatua, kwa sababu Mungu anakuwa anahitaji kukuokoa, kukubariki, kukufanikisha, kukustawisha na kukuondoa kwenye kila changamoto ambayo adui anakuwa na mipango ya siri juu ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Anza kupambana kumtafuta Mungu, omba rehema, mwambie Mungu nisamee, mwambie Mungu nahitaji baraka zako, na Mungu atakuokoa, atakubariki, atakufanikisha kwa sababu wewe ni mtoto wake. Ila anachohitaji wewe, fata sheria yake tu, alafu mengine mwachie, kwani atakubariki kupitiliza. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.